Ni watu maarufu, makaburi yasiokuwa na minara ni watu wa kawaida. Lakini kuna kaburi lenye mnara mrefu kuliko yote ambaye ni kaburi la Sheikh ambaye anajulikana kwa jina la Sheikh Ali bin Jumaa. Kama nilivyosema, haya ni makaburi ambayo ya Washirazi waliozikwa katika eneo hili la magofu ya Kaole, lakini moja ya kaburi maarufu ni hili kaburi la Sheikh, yani kiongozi. Unavyoona hapa kuna maandishi ambayo inaonesha jina la huyu Sheikh aliyezikwa hapa, anaitwa Sheikh Ali bin Jumaa, amekufa akiwa na miaka 50 na amezikwa toka mwaka 1270. Ndio pale ambako tunasema ni karne ya 12, 13. Tukiangalia juu ya mnara kuna haya mashimo yalikuwa yanabandikwa zile sahani, sahani za Kichina. Kwa Kiswahili tunaziita sahani za kauri, lakini kwa lugha za wenzetu tunasema Chinese porcelain. Kwa taratibu za wakati huo, wao mtu maarufu walikuwa wanabandika vile vyombo, yani vyombo vya thamani ambazo ndio hizo sahani za kauri au Chinese porcelain. Pembeni yake kuna kaburi la wapendanao. Kaburi hilo ni mke na mume ambao walikufa siku moja saa moja na wakazikwa wakati mmoja. Hili ni kaburi la wapendanao, ni mke na mume ambao wamezikwa pamoja, kwa maana kwamba walipata ajali wakiwa ndani ya chombo cha dau baharini wakati wanakuja katika makazi yao haya ya mji wa Kaole. Kwa hiyo walihusia wazikwe wakati mmoja na siku moja. Ndio maana linaitwa kaburi la wapendanao. Hata siku ya Valentine Day wageni wengi wanakuja katika kulisherehekea kaburi hili, wengine wanaweka mashada maua, wengine wanachoma udi, wengine wanatiliana nia kwamba jamani, na sisi tupendane kama walivyopendana hawa wapendanao waliozikwa katika eneo hili la historia la magofu ya Kaole. Huu upande ni wa mwanamke na jina lake limeandikwa juu ya jiwe hili unaloliona hapa. Haya ni maandishi yameandikwa Kiarabu. Alikuwa anaitwa Hadija bin Suleiman. Na upande wa mwanamume jiwe limetoka. Kwa hiyo siwezi nikajua alikuwa anaitwa nani huyu mwanamume.
Chetu kitabaki kuwa chetu. Kuna mambo mengi Kaole, tuko pamoja.
Lakini kuna kaburi lingine la tatu nalo ni maarufu sana ndani na nje ya kituo hiki au ndani na nje ya Tanzania. Kaburi hilo linajulikana kaburi la Sharifu. Hili ndo kaburi lenyewe la Sharifu ambaye aliyezikwa hapa ni mwanamwali, tunamuita maifu kwa lugha ya mwambao wa Pwani. Kwa hiyo wengi wanakuja katika imani na kila mtu ana imani yake. Wapo ambao wanaamini kwa kuomba, wanafika hapa wanaomba, wanagusa mchanga huu, wanachoma ubani katika kitezo, vile vile wanachoma udi na wanatoa sadaka mbalimbali, pesa, nguo ambazo mwelekeo wake au utaratibu wake unatakiwa wapewe watoto yatima. Na tunawaita kila mwaka, tunawakabidhi vitu ambavyo vinaachwa kwa ajili ya sadaka kama hizo. Lakini kuomba kwa eneo hili inategemea na imani ya mtu mwenyewe aliyetembelea hapa. Kuna mwingine hana imani hiyo ya kuomba katika sehemu ya makaburi, lakini kuna mwingine anasema mimi nikifika kwenye eneo la kaburi la Sharifu nikiomba dua na naona mambo yangu yanaenda vizuri, yani dua yangu inakuwa imepokelewa barabara. Kwa hiyo tunapokea watu wa aina mbalimbali wanafanya dua hizo kutokana na imani zao. Lakini sisi kama wana wahifadhi wa eneo hili, basi tunahifadhi sawa na makaburi mengine yaliyokuwepo hapa kama sehemu ya historia. Lakini vile vile kuna sehemu ya bandari. Bandari hiyo ndio bandari tunasema ya kwanza katika mji huu wa Bagamoyo, na ndio mwanzo wa sehemu ya wageni kuingia katika wilaya hii ya Bagamoyo. Na bandari hiyo inajulikana kama bandari ya Kaole. Sababu kubwa ya kutokuendelea kutumika kwa bandari hiyo ni kuota kwa miti ya mikoko na kina cha bahari kujifukia. Kwa hiyo ikawa ni moja ya sehemu ambayo ilifanya bandari hiyo isiendelee kutumika mpaka hivi sasa, na ikapelekea sasa kupata umaarufu kwa bandari ya Bagamoyo. Tukiangalia upande mwingine, tunaona msikiti ule wa karne ya 15 kule na makaburi yake. Nayo ni moja ya sehemu ya majengo ya kihistoria yaliyopo katika kituo hiki cha magofu ya Kaole. Sambamba na vivutio vingine, tunayo jengo la makumbusho. Makumbusho yetu inaonesha vitu mbalimbali ambavyo wataalamu wetu wameweza kuvichimbua katika maeneo yetu haya ya kihistoria, ikiwemo Kaole yenyewe, Kilwa, Kunduchi, Tanga Tongoni, mpaka sehemu za saiti za Kisarawe. Kwa hiyo tunavyo pale ndani vinaonesha kama vile vyungu, vipande vya sahani za Kichina, ni Chinese porcelain. Hii inaonesha kabisa kwamba vile vile kulikuwa kuna biashara kati ya wageni na wenyeji ambazo zilikuwa zinatoka nje ya nchi na kuingia ndani kama sehemu ya biashara kubadilishana vitu, yani barter trade system. Lakini vile vile kunaonesha pesa, yani hela ya kwanza iliyotengenezwa katika mji wa Kilwa Na ndio pesa ambayo ilikuwa inatumika katika miji ya mwambao wa pwani. Nayo vile vile iliweza kufanya kuchimbuliwa katika eneo hili la Kaole na kuweza kuhifadhiwa ndani ya makumbusho yetu ya Kaole. Pamoja na hayo, bado tunavyo vivutio vingine kama vile miti ya asili. Hapa Kaole utauona mti mkubwa, ni mti wa mbuyu ambao una miaka zaidi ya miaka 500 na unaonekana na ni kivutio tosha kabisa, wageni wanakifurahia hasa wanapofika katika eneo letu hili la kihistoria. Mti huo una zaidi ya miaka 500. Na vile vile ukiangalia mbuyu una sifa nyingi. Majani ni dawa, magamba ni dawa, mizizi ni dawa, hata kimvuli chake ni kivutio kizuri sana kwa mtu unapofika katika eneo lile. Tukiangalia tuna miti mingine ya asili kama vile midaa, midaa ambayo enzi za nyuma bibi zetu walikuwa wanatumia kama sehemu ya lipstick. Ukichukua ule mti ukapiga mswaki na inageuka meno, unapata lipstick nzuri. Vile vile ni dawa ya henia, vile vile ni rangi kwa ajili ya mikeka wanayosuka kina mama.
Kuchukua hatua wewe hapo ulipo, yamkini yawezekana siku nyingine, wakati mwingine tukaja kwenye mkoa wako tukatembelea kabila lako. Jiandae basi kutujuza mengi kuhusiana na mkoa, kabila lako, mila, desturi, lakini pia vivutio vya utalii ambavyo vimejikita hapo ulipo. Alikadhalika pia unaweza kuchukua hatua wewe kuja moja kwa moja mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, ili uje ujionee yale ambayo sisi tumeibua. Naamini yako mengi mengine ambayo yatakufanya ujifunze ili tuyalinde ya kwetu. Chetu kitabaki kuwa chetu, tukitunze, tuki.